Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niseme kidogo tu kuhusu mikataba ya ujenzi ambayo tunaendelea kwenye mradi huu. Kimsingi mradi huu unatekelezwa wa awamu ya tatu katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ambao tunaita lot 1 ndio huu ujenzi wa barabara ambao unahusisha pia na vituo vya mabasi kutoka mjini mpaka huku Gongo la Mboto. Na pia lot 2 yenyewe itahusisha ujenzi wa depot ambao eneo ambalo limeainishwa liko nyuma ya eneo la SGR. Na kazi hizi za lot 1 ndio hizi ambazo tunaendelea nazo, ambazo mkandarasi anayejenga ni kampuni kutoka China, Sinohydro Corporation, ambao mkataba ulisainiwa tangu mwaka 2022, ambao utekelezaji wake ulikuwa miezi 20 na sasa hivi kumekuwa na muda wa nyongeza miezi 12 kwa gharama ya shilingi bilioni 231.6. Na mshauri elekezi anayesimamia ujenzi ni kampuni ya ushauri ya SMEC International kutoka Australia ikishirikiana na kampuni za kihandisi za hapa nchini, ambayo ya kwanza inaitwa Mhandisi Consultant Service Limited na nyingine ni Habi Consult Limited za hapa Tanzania. Na gharama za usimamizi na zenyewe ni mbele kujulikana ni bilioni 2.2 shilingi pamoja fedha za Kimarekani milioni 2.2 pamoja na shilingi za Kitanzania bilioni 1 ni gharama za usimamizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa loti 2 ambao tumesema sasa hivi mchakato wa manunuzi ya kumpata mkandarasi bado unaendelea, na tumewasilisha tathmini ya uchambuzi wa zile proposal tulizopata kwa Benki ya Dunia kwa ajili ya kupata idhini kwa utaratibu wa kawaida. Na mshauri elekezi atakayesimamia hiyo loti 2 ni kampuni ya hapa Tanzania inaitwa Unitech. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji uliopo sasa wa huu mradi ambao tutakagua leo kwa hii lot 1 ambayo inaendelea, mkandarasi alianza kazi tumesema Agosti mwaka 2022, na mkandarasi amekamilisha maandalizi yote na vifaa vyote vya kutosha. Kungekuwa na nafasi tungeweza kufika hata kwenye kambi yake. Amekamilisha maandalizi ya vifaa vyote vinavyohitajika, na kwa sasa kazi zote zinaendelea ambazo kuhamisha miundombinu ya huduma kwa maana maji, umeme na mambo ya simu, nayo ni kazi kubwa, lazima ihame ili tuweze kujenga. Na ujenzi wa mabomba ya maji ya mvua, drainage system, kazi hizo zinaendelea. Na kazi zingine za ujenzi wa barabara zenyewe tumeona tumepita hata sehemu nyingine tumekamilisha ujenzi wa barabara za kupita mabasi ya mwendo kasi yanajengwa kwa kiwango cha zege zinaendelea, na pia barabara za lami kwa magari mchanganyiko na wenyewe ujenzi unaendelea.
Zana na mkuu wa mkoa wa wilaya ya Ilala, ndugu wananchi na ndugu viongozi mbalimbali tuliohudhuria hapa leo hii, kwetu sisi wana Gongo la Mboto ni siku adhimu, siku ambayo tunapaswa tusiisahau na tuifanyie kazi na tuwe na kumbukumbu nayo. Mkuu wa mkoa, Gongo la Mboto hii kama alivyozungumza diwani, tumefarijika sana na kufaidika sana na miradi ambayo imepita kwenye kata yangu ya Gongo la Mboto. Kata ya Gongo la Mboto imefaidika na mambo mengi sana. Mama Samia kwa kweli ametuona, na kama anavyoona sehemu nyingine, basi mimi naamini kwa kuwa ni kwangu niseme mimi amenipendelea. Amenipendelea kwa maana kwamba kwa mashule ametumalizia matatizo, kwa mahospitali kwa maana ya zahanati ametumalizia matatizo, pamoja hajamalizika yote kwa ujumla wake, lakini baadhi ya kero ambazo ilikuwa tunazo huko nyuma sasa zimepungua sana. Ndugu mkuu wa mkoa, mimi kwa hii barabara ambayo sasa hivi tunaona ni tabu, na ni tabu kweli kwa sababu ya marekebisho, lakini ni mfano wa kuona kwamba sasa tunakwenda kumaliza matatizo ya usafiri. Mimi ninaridhika na wafanyakazi hawa kwa sababu sisi ndio tunaisimamia Ilala, tunaiangalia Ilala, tunakwenda kuona kwamba je, hii inafanana na kasi inayotakiwa. Kwa hiyo kama taarifa ilivyosoma ndivyo ilivyo, ndugu mkuu wa mkoa.
Mengine ya kitaalamu basi ni wataalamu ambao wataona hapa pana kasoro gani, hapa pana nini. Lakini kwa sisi ambao tunasimamia tunaona kwamba kazi inakwenda vile ambavyo imepangwa. Kwa hiyo mimi nikuombe ndugu mkuu wa mkoa utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tumekubaliana, tumekubali yale yote anayotuletea, tumeyapokea, na sisi tunaahidi tuko naye na tutaendelea kuwa naye. Kwa hayo machache niseme kwamba itoshe kuona kwamba muda ndio upata na kutoa shukrani. Kwa hiyo nikukaribishe tena Gongo la Mboto, niwakaribishe Gongo la Mboto mtusimamie haya mambo ambayo tunayaona kwamba sasa mna kasi ya kusimamia. Kwa hiyo niseme asanteni sana, karibuni sana Gongo la Mboto.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.